Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao mwanzoni watu tulijua anamchukia Diamond, lakini pia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wana zile perception kwamba ni adui sana kwa Diamond, bana jina la Mwambino limekuwa ni kubwa. Linapokuja kwenye swala lako, mzee wa akili kubwa, Mwijaku na Diamond kuna lolote lile ambalo ni baya?
Hamna, kuna biashara.
Wanatengeneza hela.
Wanatengeneza hela. Anayetengeneza hela wote of course wanatengeneza hela, kwa sababu mimi nakulipa, unanifanyia promotion kwa sababu una audience kubwa. Ukinifanyia promotion that means kazi zangu zinafika kwa wakati, zinasambaa kwa wakati, na mimi nafanya biashara zaidi, lakini na wewe unanifanyia promotion mimi nakulipa.
Ila kuna time ambayo watu wanakuwa wanajiuliza, nadhani hata mwana Has_Billion kuna baadhi ya time ambazo huwa tunajiuliza anapiga sana marungu mpaka unajiuliza mbona kama kuna userious hapa wa ugomvi, Mwambino hawezi kunifikia mimi, ndo mtu anasemaga kipenzi cha mama siku hizi, mimi ndo mtu ambaye napendwa na mama, umeelewa? Yani anapiga sehemu ambazo anasema Diamond juzi alitangaza issue za ndege, akwambia unataka ukachukulia second hand. Yani anapiga kiasi kwamba anajuaga hata Diamond akisoma kuna time kama anaumia au hii inakaa vipi,
Hamna, ndo sanaa ya sasa inavyotaka. Sanaa ya sasa inataka kucheza na akili za mashabiki tu. So wanachokifanya wakina Mwijaku, wakina DiamondPlatnumz ni kucheza na akili za mashabiki, na wamefanikiwa. Vile ambavyo Mwijaku anavyomshambulia Diamond vibaya, ndivyo ambavyo Diamond anazidi kutembea.
sio kwamba anaumia.
Hapana, ndivyo anavyozidi kutembea. Unamfanya azidi kuwa habari.
Yani unapomchoma watu wanafuatilia
Watu wanafuatilia. Sasa wanapofuatilia wanamfuatilia nani? Unayemchoma huu DiamondPlatnumz. Akitoa nyimbo, hata wewe unayefuatilia na kumchukia utakuwa wa kwanza kwenda kuview, uangalie weakness zake.
kwamba ameboro ngapi,
Ameboronga wapi upate pa kumshambulia. Umeshafanikisha jambo lake.
ameshaenda mjini na rekodi ya 1 million.
There you are. Kwa hiyo mimi I can say ile ni biashara na ndio mziki wa sasa unavyotaka. Hakuna sio mziki tu, burudani kwa ujumla inavyotaka. Hakuna yale mambo ya kuwa serious sana. Sasa hivi watu wanataka ufanye vitu vya namna hii ili waweze kufuatilia vizuri
Yani inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwafanya wa relax, maana
kabisa, na watu wanapata kuenjoy sababu ile ni burudani ujue,
wanapigwa matusi afu watu enjoy.
kwa sababu kuna watu wanapenda umbea, si unanielewa? Kuna watu wanapenda umbea, wako wengi. Kuna watu wengi sana wanapenda ugomvi,
Fumuane kidogo.
umfumuane kweli kweli.
Mtukanane. Wale wazee wa nyumbani kwetu, nakumbuka kuna issue kama hiyo. Mwanazbiri, unaweza kutuambia kwa njia ya comment, Mr. Pimbi anachokiongea anatupiga sana ama ndo anaupiga mwingi kama alivyozoea watu kuongea? Kuna mtaani watu wanapenda kuona fulani na fulani wanagombana au wanatukanana. So it means kwamba raha ya baadhi ya watu ni kuona Mwambino anatukanwa.
Kabisa. Yaani kuna watu wanafarijika ukimwona vile Mwijaku anamshambulia DiamondPlatnumz, anamtukana, anatoa baadhi ya weakness, au vile Soudy Brown alivyokuwa anafanya. Kuna watu ndio furaha yao.
Soudy Brown pia alikuwa anampiga,
Of course sana. Sana. Sema yeye piga yake ilikuwa sio piga kupiga kelele kama ya Mwijaku. Piga yake alikuwa anaandika, anatoa weakness, anatulia.
anakuwa kama anaponda
Kama anaponda. So kuna watu ile ndio starehe yao. Hata katika maisha ya kawaida Has_Billion, hata huyu mwana Has_Billion pia, ulipo mtaani hapo ulipo wewe, kuna watu wanafurahi wakikuona wewe unatukanwa, wakikuona wewe unashambuliwa.
wale maadui.
Yaani siku watu wakiona demu wako kachachamaa na kushambulia matusi kibao, hujui kupiga show, una chochote, wewe mbavu. Kuna watu mtaani kwako,
Na hizo ishaambiwa.
mambo ya kawaida hayo. Kuna watu mtaani kwako wana enjoy, na tena wengine wanarudi ndani wanaomba da, Huyu mwanamke asiondoke, aendelee kumshambulia.
Manazbiro ni wanasema mifano mingi ni ile tulioishi.
Ah, no, mimi niko vizuri kwenye show.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana watafurahi wakiona kuna mwanamke wako anakushambulia na kutoa weakness zako. Just imagine. Wanatoka kabisa nje wanasikiliza.
Wanazunguka pale.
Hawamfuati yule mwanamke wako kwenda kumwambia ah bana it's enough, unamdhalilisha bana. Wanakaa kimya. Na hata wakimfuata wanamfuata katika staili ya kumchochea kuni.
Mwambie bwana ukweli.
Kwani shida nini? Umeona?
Wanakuchokonoa.
Mtu anakutukana afu mtu anakuja kumuuliza yule anayekutukana.
Alilala saa 9 jana na nguo ya mtu fulani.
Umeona? Kwani shida nini? Ah, mshazi huyu anarudi saa 8 usiku. Wameanzisha tena vurugu upya.
Alikuja na nini kwani?
Umeona? Kwa hiyo kuna watu furaha yao kubwa ni kukuona wewe ukidhalilishwa, ukitukanwa, ukipata aibu.
Of course umenifanya nianze kukumbuka Mwanazbiro ni hivi, unasomaga comment za Mwijaku? Yaani anapokuwa anaponda ukisoma zile comment wanasema ah, Mwijaku bwana, mikia kama sina bando siishi vizuri hiyo siku.
So watu wa namna hiyo wapo. Kwa hiyo kuna wale haters wa DiamondPlatnumz, kuna wale haters wa WCB wapo.
Inakuwa ni sehemu ya kupumzikia.
Hawawezi kukosa. Lakini ndo hao hao haters kwa kupitia Mwijaku wanazidi kumfanya DiamondPlatnumz azidi kutembea, na hao hao ndo wanaongeza idadi kubwa ya views kwa DiamondPlatnumz. Unalijua hilo? Yaani haters ambao hawatamani hata kuview nyimbo ya DiamondPlatnumz au kufuatilia kitu chochote cha DiamondPlatnumz, ndo kwanza ukimwona Mwijaku kapiga, wanaingia na YouTube wanaanza kutafuta weakness za Diamond, wanaanza kuview nyimbo zake, wanasoma na comment, na wao wanaenda pale wanaenda kuandika, ndio maana Mwijaku anasema hivi, ndio maana hivi.
Ukiona Mwijaku amepiga msumari, wanasoma na comment, wanaandika
Unaongeza likes, umeongeza views.
video mbovu hiyo. Ah, sema umezingua.
Hey, yani pale tayari umeshaongeza views, umeshaongeza comment, umeongeza na likes kwa sababu uta like.
Ah, ama dislike unafanya zidi utembea.
Ndio tayari anatembea mwenzio. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo.
So it means kwamba Mwijaku anaitumia brand ya Diamond kujibrand, wakati Diamond kwa udogo ama ukubwa wa Mwijaku pia anazidi kwenda mjini.
Wanatumiana.
Wanatumiana.
Wanatumiana. Mwijaku anapata faida, anazidi kuwa brand zaidi.
Ya, nimeona mpaka madili siku hizi amesainiwa sainiwa hivi karibuni.
Of course. Kwa hiyo anazidi kwenda mjini zaidi, na Diamond naye jambo lake linafanikiwa. Ndio maisha sasa yanavyotaka. Yaani mimi na uhasama na wewe, lakini uhasama ule tunauhamisha kwenye biashara.
Unaenda kibiashara zaidi.
Do not think kwamba Mwijaku hakuwa na kachukichuki kwa DiamondPlatnumz. Yaani usifikirie hilo, lilikuwepo. Yaani chuki ilikuwepo. Ila iliyokuja kumaliza chuki ni biashara.
Niliona matangazo ya Wasafi, kuna siku nilipiga naye exclusive. Nadhani pia Mwana Has_Billion kama nakumbuka, kuna exclusive ambao tulipiga na Mwijaku akaniambia sehemu ambapo anapiga donge nono ni Wasafi Bet. Na watu wakawa wameweka comment sana, unasemaje Wasafi Bet wakati tunajua ni maadui kwa upande wako? Akasema hapana, ni sehemu ambayo mkataba mnono, maana alikuwa anafosiwa amsifie Diamond akakataa. Akasema mimi naisifia kampuni inayonipa pesa ndefu.
So umeona vitu kama hivyo. Na hivi ni vitu ambavyo, hii ni akili ambayo Diamond amekuja nayo. Akili ambayo sisemi kwamba hawakuwa na akili, maana watu watanikoti tofauti. Sisemi kwamba hawakuwa na akili.
Utapigwa kwa njia ya comment.
Inawezekana nyakati ziliwafanya wale watu wasiji update. Wanaume Family na Wanaume TMK. Lakini pia Wanaume Family na wao na hawa Wanaume Halisi, lakini hawa Tip Top Connection, lakini pia hata East Coast Team, kipindi kile wale watu walikuwa na uhasama kwelikweli.
Halisi walikuwa na Tip Top pia.
Lakini ule uhasama kama wangeweza kukaa chini,
Mameneja akapanga biashara.
mameneja wakatengeneza mpango wa biashara
Nguo nini, matisheti yaingie mtaani kwa mashabiki wa pande hii na hii.
na mikakati ya kibiashara kwa ajili ya makundi haya. Leo tulikuwa tunazungumzia vitu vingine kabisa. Ukimzungumzia Juma Nature unazungumzia kitu kingine kabisa. Ukizungumzia Chege unazungumzia kitu. Sisemi hawajafika wanakotakiwa kufika, wamefika.
Ila ungefika hapa kubwa zaidi.
Ila wangefika pakubwa zaidi ya hapo.
Tatizo lilokuwepo ni kwamba hawakuweza kufikiria kwenye kuungana kwa ajili ya kuisogeza brand. And this is Mr. Pimbi right here, the president, CEO of Pimbi Empire. Akili kubwa au vipi? Njoo Instagram ni follow, andika Mr. Pimbi utapata clip zangu na kila kitu. Njoo YouTube, subscribe Mr. Pimbi Comedy. Thank you.
Mwana Has_Billion, tuiache hiyo iendelee kuisikika kweli? Maana naona promo imekuwa ni kubwa.
Ni biashara.
Au sio?
Ndio biashara anayofanya Harmonize, Diamond na Mwijaku. The same thing.
Hatari sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.